Beka TV, Beka TV.
Shirika la Faidika Wote Pamoja Tanzania, kwa kifupi FAWOPA, wamefanya mafunzo ya siku 2 kwa wanahabari ili kuwapatia elimu zaidi juu ya ufuatiliaji wa fedha za umma katika sekta ya elimu. FAWOPA inatekeleza mradi huu wa ufuatiliaji rasilimali za umma PET kwenye sekta ya elimu, ikiwa ni jitihada za kuihamasisha jamii ijenge tabia ya kushiriki katika kupanga, kutekeleza na kufuatilia mipango ya shughuli za miradi ya maendeleo hususan katika sekta ya elimu. Na katika jitihada hizo wakaona ni vizuri FAWOPA wawashirikishe wanahabari ili wanahabari hawa waweze kuelewa dhana hii muhimu ya PET ili iwe rahisi kwao kuihamasisha jamii kupitia kalamu zao. Na mafunzo haya yamefanyika kwa siku 2 kuanzia Jumanne ya tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2017 na Jumatano ya tarehe 18 ya mwezi wa 10 mwaka 2017, ambapo mafunzo haya yalikuwa yameishia. Na kikubwa kizuri ambacho FAWOPA wamekifanya pia ni pamoja na kuingia mkataba maalum na hawa wanahabari ambao walishiriki mafunzo, mkataba ambao umewapa nafasi wanahabari kuainisha ni kwa namna gani ambavyo watatumia kalamu zao kuweza kufikisha ujumbe huu ama elimu hiyo ambayo wameipata kupitia mafunzo, na pengine ni mbinu gani mbadala wataziweka ili kuhakikisha kwamba mafunzo yanafika vile ipasavyo. Na hapa BekaLoveTZ.com inakaribisha kusikia kile kitu ambacho viongozi wa FAWOPA wamekizungumza, lakini pia wanahabari hawa ambao wamepata mafunzo haya wamezungumza nini kuhusiana na elimu ambayo wameipata, ni kwa jinsi gani ambavyo itawafanikisha ama kuwasaidia wao kuweza kuelimisha umma. Karibu.
Asante, mimi naitwa Komba Batazari, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Faidika Wote Pamoja FAWOPA Tanzania. Hivi sasa shirika letu linatekeleza mradi wa ufuatiliaji rasilimali za umma au PETS, Public Expenditure Tracking Survey au System. Huu ni mradi wa kufuatilia rasilimali za umma na sisi FAWOPA tunafuatilia rasilimali za umma kwenye sekta ya elimu na tunawezeshwa na shirika la The Foundation for Civil Society kwa upande wa rasilimali fedha. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuwajengea uwezo waandishi wa habari na tunawajengea uwezo waandishi wa habari ili waweze kuchukua majukumu ya kwenda kuhamasisha wananchi ili wananchi waelewe umuhimu wa kushiriki katika kupanga mipango, kutekeleza, kufuatilia na mwisho wa siku kufuatilia hasa hasa mapato na matumizi ambayo fedha ambazo zinatumika katika sekta ya elimu kwa hapa kwenye mkoa wetu wa Mtwara. Kama tunavyojua kwamba hizi ni juhudi za kuunga mkono serikali ya awamu ya tano, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye kutuona kwa nguvu kubwa kabisa serikali yake ya awamu ya tano inakusanya mapato, lakini pia inaelekeza pesa nyingi kwenye sekta ya elimu, hususan kwenye programu ya elimu bure. Kwa hiyo na sisi kama shirika lisilokuwa la kiserikali tumeona ni vizuri sana kama tutatumia waandishi wa habari kuwahamasisha wananchi kujua kwamba fedha zinazokwenda kwenye kutumika kwenye sekta ya elimu ni fedha, ni mali yao wenyewe wananchi, na wana wajibu wa kuzifuatilia namna ambavyo zimetumika, kwa kuwa mwisho wa siku tunataka hizi pesa zilete matunda kwa maana ya kuboresha elimu au taaluma ya watoto wetu. Kwa hiyo ni moja ya jukumu ambalo tulikuwa tunalifanya hapa la kuhakikisha kwamba tunazungumza na waandishi wa habari, tunawajengea uwezo siku ya mwisho wenyewe waandishi wa habari waenda kutumia platform walizonazo, kutumia vyombo vyao vya habari ambavyo wanafanyia kazi kuweza kuelimisha umma juu ya umuhimu wa kufuatilia fedha za umma katika sekta ya elimu kwa hapa kwenye manispaa ya Mtwara Mikindani. Wananchi kwa kweli kwa kiasi kikubwa sana hawajui umuhimu wa kufuatilia fedha za umma hasa zinazotumika kwenye miradi ya maendeleo. Wananchi wengi ukizungumza nao kwenye eneo hilo la kufuatilia fedha za umma wanasema kwamba hizi fedha ni za serikali, fedha ni za serikali. Ndio maana sisi tumeona ni vizuri sana tukaongea na waandishi wa habari, basi waandishi wa habari wakachukua huo wasaa kwenda kuelimisha jamii kwamba pesa zinazotumika kwenye matumizi mbalimbali ya umma hususan kwenye sekta ya elimu, kwenye miradi ya elimu ni pesa za umma, kwa maana hiyo ni pesa za wananchi wenyewe. Kwa hiyo lazima wajue kinachoingia na kinachotumika. Kwa kweli kuna athari kubwa ya wananchi kutofuatilia fedha za umma, kwa sababu kama tunavyojua tendo la ufuatiliaji fedha za umma ni tendo linalokuza ushirikishwaji na uwajibikaji wa viongozi na ushiriki wa wananchi. Kwa hiyo mwananchi asiposhiriki kwenye kufuatilia fedha za umma, maana yake moja kwa moja hakutakuwa na kuaminiana kati ya wananchi na watendaji wa serikali. Matokeo yake watendaji wa serikali watafanya majukumu yao huku wakiwa wanahofia wananchi, lakini pia na wananchi na wenyewe hawatashiriki moja kwa moja wakiona kwamba labda hizo rasilimali za umma hazijatumika ambavyo zilipangiliwa, kwa sababu hakuna wanachokijua juu ya matumizi ya rasilimali za umma. Kwa hiyo athari kubwa ni kwamba ushiriki wa wananchi unakuwa mdogo sana. Kwa hiyo hata pale ambapo wanatakiwa kuchangia rasilimali ambazo zimepungua, wanakuwa hawachangii Kwa moyo mmoja, wanachangia kwa mashaka wakijua kwamba mwisho wa siku hizo fedha ziende kutumika kwa matumizi sahihi ambayo walitarajia kupitia kwenye mradi ambao inahusika. Lakini kama wakijua kufuatilia rasilimali za umma na wakifuatilia, basi hata pale ambapo rasilimali zinakuwa zimepungua wanaweza kuchangia. Lakini hata pale ambapo wanambaini mtendaji ambaye ametumia rasilimali vibaya, basi wanaweza kuchukua wajibu wa kumwajibisha kama ambavyo taratibu zinasema.
Kwa majina anaitwa Zaitun Hamisi, ni afisa mradi wa ufuatiliaji wa rasilimali za umma, lakini tunafanya kwenye sekta ya elimu. Mradi huu ulianza mwezi wa 8 ambapo tulikuwa na shughuli mbalimbali ikiwemo na kuzindua mradi, kwa sababu hatuwezi kufanya mradi sehemu ambayo viongozi wetu hawajui. Lakini kwenye huu mradi tumepanga kutekeleza kwa njia tofauti kidogo. Tuna kamati, tunaita kamati ya PETS. Kwa hiyo sisi tutakuwa tuende moja kwa moja kama FAWOPA. FAWOPA ina kamati yake ambayo hiyo kamati ndio itakuwa inaenda kufanya ufuatiliaji kwenye hizo kata ambazo tutakuwa tunazifanya. Tunafanya mradi wetu katika kata 8, kwenye kata ya Majengo, tunafanya kwenye kata ya Magomeni, kata ya Chikongola, kata ya Tandika, kata ya Shangani na kata ya Magengeni. Kwa hiyo tumeunda hii kamati ya ufuatiliaji ambayo itakuwa inaenda moja kwa moja. Kamati yetu ni kwa ngazi ya halmashauri, kwa hiyo itakuwa inafanya kazi kwenye kata hizo 8 zote, kamati na watu 13. Tumechagua kwenye elimu kwa sababu kidogo tunajua kama mkoa wetu kwenye elimu tuko chini, na pia hata wafadhili wetu wametoa kipaumbele katika mikoa hii tofauti tofauti. Kama sisi mkoa wa Mtwara tunafanya kwenye elimu, lakini ukienda huko Ruvuma wanafanya kwenye kilimo.
Pengine kuna halmashauri ambazo zina shida sana ya elimu ukilinganisha na manispaa ya Mtwara. Kwa nini umechagua manispaa na sio Mtwara Vijijini mjini?
Tumechagua manispaa kwa sababu mara ya kwanza mradi ulikuwa unafanywa na shirika la Mtwango Net. Wao walifanya kwenye kata ambazo ziko manispaa, ila waliacha hizi kata 8. Kwa hiyo sisi tumekuja safari hii tumeamua tumalizie manispaa, ila tumepanga kwa mwaka ambao unakuja tukafanyie Nanyamba. Kwa hiyo tumeamua kumalizia hapa kwanza, alafu tukishamaliza tutafanya Nanyamba.
Naitwa Gregory Milanzi, ni mwandishi wa habari mkoani Mtwara. Tumepata fursa hii kama waandishi wa mkoa wa Mtwara kujifunza jinsi ya ufuatiliaji wa rasilimali ya umma kwenye mradi wa PETS, lakini ni jambo ambalo tulikuwa tunalifanya hapo awali bila kujua, kwa sababu tulikuwa tunaibua tu changamoto, lakini utekelezaji na ufuatiliaji wa rasilimali za umma tulikuwa hatujui jinsi gani ya kuanza kuzifuatilia kwa namna moja ama nyingine. Lakini tumepata elimu hii leo, tumeanza kuanza tunaweza kuifanyia kazi kwa namna moja nyingine. Lakini kikubwa ambacho tumekipata hapa ni kujua namna gani ya kuweza kufuatilia sasa sisi wenyewe kama waandishi, kwa sababu pia tunaishi kwenye mazingira ambayo mradi unafanya kazi. Waandishi wengi tunaishi kwenye manispaa, lakini hatujui changamoto. Tumekuwa tukifanya taarifa zetu kwa matukio. Kuna tukio la ukosefu wa vyoo kwenye shule, ukosefu wa madawati, ukosefu wa walimu, lakini pia hatujui kama shule ina budget, hatujui kama shule ina mipango mikakati. Tumekuwa tukiuzilia pia kwenye RCC, lakini hatujui mikakati ya huku nyuma ambako inatoka kwenye taarifa zetu. Lakini tumejifunza pia jinsi ya kubuni na kuibua mipango na miradi ya budget kwenye sekta hii ya elimu. Kwa hiyo tumejifunza na nafikiri tutaifanyia kazi vizuri.
Mimi naitwa Heka Kimaru, ni mwandishi wa habari wa magazeti ya Mwananchi na Citizen kwa mkoa wa Mtwara. Katika mafunzo ya ufuatiliaji wa rasilimali za umma, nimeweza kutambua ni kwa kiasi gani wananchi wanapaswa kushiriki na kushirikishwa katika kupanga shughuli za maendeleo yao. Cha kwanza kabisa, wananchi wanatakiwa washirikishwe kwa namna gani? Unajua, wanatakiwa wakae pamoja na kubuni mradi, kisha waanze kuchambua kama utakuwa na faida kwao na kutekeleza. Lakini awali ya yote, wananchi kwanza wanatakiwa wao wenyewe wajue wanataka kitu gani. Unaweza kukuta jamii inahitaji labda shule, lakini mnawapelekea mradi wa barabara, lakini kama wangekuwa wanafuatilia na wanashirikishwa, wangekuwa wanapatia kipaumbele vile vitu wanataka. Katika mafunzo niliyopata yameniongeza ujuzi. Najua wakati natekeleza majukumu yangu pia nitaweza kuhamasisha wala wananchi pamoja na viongozi namna kila mmoja atakavyomshirikisha mwenzie ili kuungana na kuweza kutekeleza miradi ya maendeleo katika maeneo yao. Mfano, sasa hivi rais wetu John Pombe Magufuli amewekeza nguvu nyingi katika kukusanya kodi. Lazima wananchi watambue zile ni kodi zao na zinaenda kufanya kitu gani, lazima wahoji. Ndio maana nasema lazima washirikishwe katika miradi wao wenyewe.
Wabuni miradi ambao wanaona inafaa na waitekeleze kwa faida zao wao wenyewe, kwa sababu ni pesa zao na sio za mtu mwingine.
Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Beka Love TV ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa kama hizi kila zinapojiri, tena kwa haraka zaidi. Tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter, kote tumia Beka Love TZ. Lakini pia usisahau kutembelea kwenye blog yako ya kijanja kabisa, andika www.bekalovetz.com.